Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwananchi Digital, na karibu katika dodoso la kampeni za uchaguzi. Jina langu ni Aurea Simtoe na leo tutakwenda kuangalia tathmini ya wagombea urais 15 waliopitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ikiwa ni dakika za lala salama kabla ya kufikia siku ya kupiga kura tarehe 28, siku ambayo Watanzania wataenda kuamua wampigie kura nani katika nafasi ya udiwani, ubunge pamoja na urais. Mgombea wa kwanza ni kutoka chama cha DP Philip Fumbo, ambaye yeye alionekana akifanya kampeni katika baadhi ya maeneo akinadi sera zake, lakini baadaye alikuwa kimya. Hatujui kwa sasa yupo wapi na anafanya nini, sera gani anazozinadi au ni kipi hasa wananchi wanapaswa kujua kuhusu yeye, wanakosa nafasi hiyo. Mgombea mwingine ni kutoka chama cha NRA Leopold Mahona, ambaye siku za awali baada ya dirisha la kampeni kufunguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi alionekana katika baadhi ya maeneo akifanya kampeni, na siku moja alionekana katika soko la Kariakoo akinadi sera zake, na moja kati ya kitu alichonukuliwa aliahidi kutoa ajira zaidi ya milioni 6 kupitia sekta ya kilimo. John Shibuda, huyu ni mgombea kupitia chama cha Ada Tadea, ambaye pia naye alitangaza kuanza kampeni zake Septemba 26. Zilikuwa tayari siku nyingi zimepita tangu dirisha la kampeni zifunguliwe, lakini yeye alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari alisema kuchelewa kwake hakuwezi kuwa na athari zozote katika kampeni zake, kwani yeye alikuwa ameangalia zaidi ushindi na aliamini ataupata. Hashim Rungwe, yeye ni mgombea ambaye alivuta hisia za watu wengi kutokana na sera yake ya ubwabwa maharage. Watu wengi walikuwa wakivutiwa na wakitamani kujua atafanya kampeni wapi. Mara ya kwanza alizindua kampeni zake Manzese, watu wakawa wamekusanyika wakisubiria ubwabwa, lakini mwisho wa siku alipotea. Mgombea wa kwanza wa kike kati ya wawili walioaminiwa na vyama vyao, Queen Sendiga kutoka chama cha ADC. Yeye ni mmoja pia kati ya wale ambao walionekana katika baadhi ya maeneo akifanya kampeni na kunadi sera zake, lakini pia kusikiliza kero za wananchi. Mgombea mwingine ni kutoka chama cha AAFP Seif Maalim Seif. Huyu ni tofauti kabisa na yule mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Zanzibar. Yeye pia aliwahi kuzindua kampeni zake katika eneo la Kimanzi Chana, lakini baadaye alipotea. Huenda naye anafanya kampeni kimya kimya. Kwa mujibu wa katibu mkuu wake ni kwamba alifanya mikutano mitano tu jijini Dar es Salaam kati ya ile 15 waliokuwa wakiitarajia. Lakini pia namna tunavyoshindwa kumfikia ndivyo wananchi wanakosa kujua kile alichokusudia kukifanya kwao. Mgombea wa chama cha UPDP Twalibu Kadege, ambaye pia inakuwa ni ngumu kujua yuko wapi, sera gani anazozinadi, wengi wanakuwa wafahamu. Mgombea wa chama cha SAU Mutamwenga Mgaywa, naye inakuwa ni ngumu kumfuatilia na kujua kitu gani anachokifanya, sera zipi anazozinadi, kwa sababu amekuwa kimya. Kama inavyoonekana mwaka huu wengi wanafanya kampeni za nyumba kwa nyumba, hivyo inakuwa ni ngumu kujua yuko mtaa gani leo. CCM ilimsimamisha mgombea urais John Magufuli ambaye anatetea kiti cha urais. Huyu anaonekana katika mikoa mbalimbali na akifanya mikutano ya mara kwa mara, na kwa siku anaweza kufanya mikutano hata katika sehemu tatu. Anakuwa ananadi sera zake na ilani ya chama na kuwaahidi wananchi wamchague ili awafanyie kitu gani. Cecilia Mbaga kutoka Demokrasia Makini, yeye ni mwanamke wa pili kati ya wale walioaminiwa na vyama vyao kupeperusha bendera katika uchaguzi huu wa 2020. Hatujui yuko wapi, anafanya nini, huenda anafanya kampeni kimya kimya, lakini vyombo vya habari vinakuwa vinashindwa kumfikia. Tukitoka kwake moja kwa moja tunaenda kwa Bernard Membe, mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Yeye alizindua kampeni mkoani Lindi. Baada ya hapo akapotea. Alipopotea aliibuka dakika za lala salama na kuahidi kufunga goli dakika ya 89, na kuibuka kwake kulitokana na viongozi wakuu wa chama chake kuanza kumnadi mgombea wa Chadema Tundu Lissu. Ndipo alikuja kusema kwamba yeye bado ni mgombea wa ACT Wazalendo. Tundu Lissu pia ni mgombea anayefuata baada ya Bernard Membe. Tundu Lissu yeye anaonekana katika mikoa tofauti, na yeye amekuwa akifanya mikutano mara kwa mara, na kwa siku anaweza kufanya mikutano miwili mitatu, na hivi karibuni alianza kutumia chopa au helikopta ili kuweza kufika yale maeneo yote ambayo alikuwa amepanga kufika katika uchaguzi huu kabla ya siku ya kupiga kura.
Mgombea mwingine ni Khalfan Mazrui kutoka chama cha UMD ambaye pia hajabahatika kufuatiliwa na vyombo vya habari, hivyo inakuwa ni ngumu kujua sera anazozinadi. Ilani ya chama chake inasemaje? Yuko wapi? Anafanya kampeni za kimya kimya, sisi hatufahamu. Yeremia Maganja kutoka chama cha NCCR Mageuzi naye alizindua kampeni zake katika eneo la Mbagala Zakhem, lakini baadaye alianza kufanya kampeni katika baadhi ya mikoa kimya kimya. Labda pia alikuwa akifanya mikutano ya nyumba kwa nyumba. Yuko wapi na saizi anafanya nini? Hatufahamu. Wa mwisho katika orodha hii, lakini si kwa umuhimu, ni mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba. Yeye pia ni miongoni mwa wale wagombea ambao wanafanya sana kampeni zao mikoani. Anafanya mikutano kila mara, na kwa siku anaweza kufanya pia mikutano miwili mitatu, ikiwa tu ni moja ya njia ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu sera zake ili waweze kumpa ridhaa ya kuongoza nchi. Yeye anagombea kwa mara 6 mfululizo tangu mwaka 1995. Na hapo tunafikia mwisho wa tathmini ya wagombea urais Tanzania bara ambao wako katika kampeni za lala salama katika kuwashawishi au kueleza sera zao kwa wananchi ili waweze kuchaguliwa katika uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28. Jina langu ni Aurea Simtoe na ninakukumbusha tu usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata mambo mengi yanayotokea hapa MCL Digital. Bye bye.